Ni wilaya mojawapo kati ya nne za mkoa wa Songwe ikiwa na eneo la kilomita za mraba 440. Zaidi ya asilimia 80 ya makusanyo ya wilaya hii hutegemea kilimo na asilimia 40 kati yake hutokana na zao la kahawa. Historia ya kahawa Mbozi si tu historia ya zao la biashara, bali pia ni historia ya ushirikiano kati ya jamii ya Mbozi na wakoloni wa awali iliyojikita katika elimu, dini na maendeleo ya kiuchumi.
Kahawa ilianzwa kusambazwa kuanzia hapa Mbozi Mission kusambaa kwenda mahali pengine.
Katika eneo la Mbozi Mission miaka 1900 ndiyo chanzo rasmi cha safari ya kahawa katika wilaya hiyo.
Huu mti hapa unaonekana hivi kwa sababu hatuwezi kuuacha shina lake likae, tunaufukia kidogo kwa maana ya kwamba ili uendelee kutunza jua lisiendelee kupiga moja kwa moja kwenda chini, lakini chanzo chake kipo chini.
Kahawa ya Mbozi imezoeleka kuitwa hivyo,
Kahawa hii kwa mara ya kwanza ililetwa na mishonari mmoja alikuwa anaitwa Traugott Bachmann. Ni kahawa ambayo alitoka nayo kwao Ujerumani, kwa sababu huyu mishonari alikuwa ni mishonari wa Kijerumani.
na hapa ndipo historia ya kahawa ya Mbozi ilipoanzia.
Alipokuja nayo kahawa hii hapa kwa mara ya kwanza, alikuja nayo hii kahawa kama mche ambao alipanda, na si kwa eneo hili tu, kwa mti huu mmoja, lakini kwa eneo kubwa hili la ambalo linaonekana hospitali ilikuwa imepandwa hii kahawa. Hakukuwa na mahali pengine popote ambapo palikuwa na kahawa. Kahawa hii ndio kahawa ya kwanza kupandwa kwa eneo la Mbozi na wilaya ya Mbozi, na ndio maana kahawa hii hapa imesambaa mahali pengi sana.
Ulikuwa unaweza ukazaa ukainama ukafika chini hauvunjiki, tofauti na aina zingine za kahawa.
Wenyewe wanasema
Madini ya kwanza ya watu wa Mbozi ilikuwa ni kahawa.
Hata ukitaka kuchumbia lazima waulize ana miche ya kahawa kiasi gani, au ana shamba la kahawa, maana ndicho kilichokuwa kinaonekana ni kitu cha thamani.
Zaidi ya kaya asilimia 70 vijijini zinajishughulisha na kilimo cha kahawa kwa kiwango fulani. Uwepo wa historia hii ya mwanzo umeifanya Mbozi kwa sehemu muhimu ya urithi wa kahawa nchini Tanzania. JC Dianda, Azam News, Songwe.